Unajua exactly haijulikani kosa lake ni lipi, na ndio maana kila mtu anasema anayolifikiri yeye, kwa sababu hakuna kosa maalum ambayo unaweza ukasema labda kosa ni hili. Na makosa kwa mfano, makosa ya kimitandao, kosa pekee ambayo unaweza ukalihusisha na ile kusambaza taarifa za uongo, sidhani kama limeingia kwenye hilo taarifa za uongo. Lakini pia labda tuseme makosa ya uchochezi, ni ngumu sana kumframe kwenye makosa ya uchochezi kwa mujibu wa sheria ya vyombo vya habari ya mwaka 2016. Kwa hiyo inakuwa ni ngumu sana kusema kwamba hili kosa lake hasa hasa ni nini. Kwa hiyo mwisho wa siku hata utaratibu wenyewe wa kumwita polisi wenyewe haukuwa sawa, kwa sababu utaratibu lazima mtu uitwe na polisi kwa wito wa kipolisi ambao sheria inaelekeza ni wito wa kimaandishi kwamba njoo kituo fulani ukaripoti kwa kosa hili. Lakini sasa sio wito kwa njia ya kimitandao, hata kama watu wanafanya utaratibu wa sheria.
Okay.
Kwa hiyo hata kwangu inaniwia ngumu kusema kwa mfano akishtakiwa atapewa adhabu gani, kwa sababu hata kosa lenyewe hamna kosa ambalo linajulikana bwana, hili kosa ni hili, na ndio maana umekuwa mjadala, hata watu wanajiuliza kwamba kosa lake ni nini. Lingekuwa ni kosa la kawaida, tungekuwa bora tusingekuwa tunajiuliza, kila mtu alikuwa anajua tu bwana, huyu katenda hili, kosa lake ni hili. Ni kwa sababu hamna kosa maalum ambayo sheria inaainisha kwamba kuna kosa hapa ni hili, sababu tafsiri nia, kwa mfano nia yake ni ya kuandika vile, nia huwa tunaangalia kwenye matendo na maneno aliyoyafanya yeye baada ya kuposti hiyo picha, tuseme maneno yake yalikuwa yana nia, yalikuwa na nia ovu, yalikuwa na nia ovu. Kwa mfano kusema tubadilishane ofisi, si nini, tubadilishane kazi, kuna nia ovu hapo. Kwa hiyo ni ngumu sana kusema kwamba huyu jamaa akaandika nia yake yeye ilikuwa ni hii, ni ngumu sana.